Leo tumeendelea tena na mwendelezo wetu ule ule wa shughuli mbalimbali za mkoa ambazo tuna imani kwamba zinakwenda kuchochea na kuamsha uchumi wa mkoa wa Manyara. Tunafahamu tulishakubaliana na tulitangaziana kwamba baada ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa utafungua rasmi maonyesho ya biashara ya mkoa ya ndani ya mkoa ambayo yamekuwa yakifanyika kila wakati. Lengo la maonyesho haya ni kukusanya wafanyabiashara mbalimbali kutoka maeneo tofauti katika nchi yetu, lakini wajasiriamali kwa asilimia kubwa waweze kukutana sehemu moja kuonyesha kazi zao, kubadilishana ujuzi, kuuza pamoja na kupata fursa mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti. Maonyesho haya yameanza leo tarehe 17 na yatamalizika tarehe 21 kwenye viwanja vya stendi ya zamani. Wafanyabiashara ambao tulikuwa tunawategemea tangu wao walikuwepo wataendelea kuwepo, lakini kwa sababu mwamko ni mkubwa na matangazo yamekwenda sana, lakini mkumbuke kwamba juzi tu tulipokea umati mkubwa wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali, wengine pia bado hawajaondoka, wanasubiria maonyesho haya pia yaweze kumalizika ili na wao waweze kushiriki wapate faida mbalimbali. Vivutio ni vingi na vikubwa. Mara ya mwisho tuliambiana, naomba tu niwakumbushe kwamba maonyesho ya mwaka huu tumekusudia pia kuonyesha fursa kubwa ambazo zinapatikana katika sekta ya utalii. Kwa hiyo pia pale patakuwa pana vivutio vya wanyama hai wazima ambao wataletwa pale. Ingawa hifadhi zetu za taifa mbili ambazo zimezunguka mkoa wetu zipo jirani pia. Kwa watakaotaka kwenda kuona wanyama kwenda kwenye hifadhi watakwenda kwa sababu ni jirani sana kutoka hapa. Lakini wale ambao watawiwa na ugumu basi wataona wanyama kutokea pale pale viwanjani. Tunategemea pia taasisi mbalimbali za kifedha kuwa pale. Lengo la taasisi hizi ni kuangalia fursa ambazo wamekuja nazo ili waweze kuziunganisha na huduma mbalimbali ambazo wafanyabiashara, wajasiriamali wanazitoa pamoja na biashara zao. Lengo ni katika kukuza mitaji ya wafanyabiashara hao. Lakini tunafahamu lengo kubwa la serikali la kuruhusu na kuweka mazingira mazuri ya taasisi mbalimbali za kifedha na nyinginezo ni katika kusaidia kuchachusha ukuaji wa uchumi wa wananchi na wafanyabiashara katika sekta husika. Mbali ya hivyo pia tunawakaribisha sasa wananchi wote wa Manyara. Wito wangu ni kwamba mnaposikia kuna fursa tokeni. Tokeni, kwa sababu unaambiwa mtembea bure sio sawa na mkaa bure, si ndio? Watoke waende wakaangalie. Inawezekana usiende kununua, inawezekana usiende kuuza, lakini ukaenda kuona, ukajifunza kitu kipi ambacho kesho kitakupa sababu ya wewe kuweza kuwaza na sababu ya wewe kuweza kufanya. Ni maonyesho ambayo imani yetu kubwa ni kwamba yanakwenda kusaidia pahala pakubwa sana wafanyabiashara waweze kukua, kukuza mitaji yao, lakini waweze kufahamika na kujulikana kazi na huduma ambazo wanafanya. Sababu wafanyabiashara wamegawanyika kwenye maeneo mengi, kuna wanaouza bidhaa, kuna wanaotoa huduma. Zote ni biashara. Na maonyesho ya mwaka huu tulikubaliana kwamba yatafana kweli kweli.